A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni siku nyingine bora aliyotuchagulia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kukumbushana yaliyokuwa ya kheri tufanye, na yako mengi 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 sana ya kheri, lakini Iblisi katukalia kwenye yale mabaya tuyaone ndio mengi, tunaone ndio mazuri, lakini mengi aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala fi hadha dunya kwanza ni mazuri, na mengi katuandalia huko. Mada yetu kama inavyosema, usiku una kheri zake. Je, mchana? Mchana una kheri zake, lakini mchana una zahma, una fujo, una mambo, una mashughuli, mambo mengi tunajua yanafanyika. Likishapasua jua basi mpaka linazima jua ghurub, bado binadamu tuko mbioni, hatujamaliza. Tunatamani lile jua lingeendelea mpaka nusu lel. Lakini kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwekea masaa ya mchana na masaa ya usiku? Kwa sababu sisi tupate khair. Usiku tunaelewa ni wakati wa mapumziko, wakati wa kulala, mwili upate haki zake, akili itulie, haina mawazo yoyote, haina fikra yoyote. Ukilala unaota tu, na ndoto nyingine za kweli, nyingine za mashetani, lakini akili inakuwa haifikirii yale mashakili. Nafsi pia ipate kupumzika, isahau maumivu yale uliyopitia mchana. Tunapitia mengi, unakerwa, unasemwa, unafanyiwa, unapigwa na mengi, unahangaika wewe mwenyewe kutafuta riski. Kwa hivyo ikifika usiku hii nafsi inataka ipumzike. Ukilala nafsi yako pia imepumzika, lakini kumbuka malaika wako wawili wako macho, hawalali, wanatungojea tu, tukiamka tunaamkia yapi? Unapoweza kupata masaa 5 ya usingizi usiku, basi afya yako pia inakuwa nzuri. Yanakutosha mwanzo wa usiku masaa 5 kulala au masaa 6. Halafu tena masaa yaliyobaki si ya kulala mpenzi. Kheri ziko huko, kheri ziko usiku baada ya dunia imetulia. Sio jua tu limeondoka, lakini mengi yameondoka. Barabara zimetulia, hakuna mafujo ya magari. Binadamu kila mmoja kajitia kipembe chake, anatafuta wapi aeke kichwa chake apate usingizi. Kwa hivyo tunapolala mapema, sisemi mapema ulale baada al-maghrib, swali al-isha, kula chakula chako cha usiku, pumzika, zungumza na aila yako na rafiki zako. Lakini tujifunze kulala mapema. Mapema wenyewe 10 o'clock, saa 10 tunasema, ashara au nus. Ukilala mpaka saa 3 unaweza kuamka uko very fresh. Umepata masaa mazuri 5, masaa 6, 5 na nusu. Umepumzika kichwa chako, nafsi yako, mwili wako. Unaweza kuamka usiku, una kazi zake, una kheri zake, una mambo yake. Sio tu tuforore usingizi kutoka hiyo saa tukiingia kulala mpaka jua linapasuka sisi tumelala. Unaweza kuamka na kuzipata hizo kheri nyingi alizotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake. Usiku una kazi nyingi, usiku una mambo mengi, na kila mmoja anaupanga usiku wake vile anavyotaka. Kuna wale wanaotumia usiku kwa njia iliyokuwa sio. Waizi pia si wengi waizi wanaoiba mchana, maanake wajua watu wapo, lakini usiku kila aliyelala kama aliyekufa ni nusu ya kufa. Wazinifu usiku ndio taimu zao, wacheza kamari, walevi na hakadha.
Lakini kuna waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaozitaka hizo kheri za usiku. Waliposikia kuwa usiku una kheri zake, wakataka wasizikose kwa kila usiku, sio tu siku maalumu, miezi maalumu, wakati maalumu. Ni kila usiku unaupata kwenye maisha yako. Ni usiku una mambo yake mengi, usiku una kheri zake, acha tuzitafute ndugu wapenzi. Sote tunaelewa kuwa dunia au duniani kuna njia nyingi mtu anaweza kuchagua kufuata. Kuna njia ya Allah na kuna njia ya waja wa Allah na kuna njia ya sheitani. Hasa ni wewe na fikra zako na akili zako na imani yako itakavyokutuma ni njia gani utatembea. Lakini tunajua kuwa njia ya Allah pekee ndiyo bora na yenye nuru, njia waliofuata wote waja wema waliotangulia. Pia tuna vifaa vingi tunaweza kuvitumia kwenye njia hiyo, kuzijenga nafsi zetu na kukuza imani zetu. Imani hazikuzwi kwa chakula wala kwa pesa. Ingekuwa imani ya jaa ndani ya nafsi kwa pesa, matajiri wangetushinda, maskini wangekuwa hawana imani. Lakini la, si silaha za pesa, lakini silaha za majhud, ni silaha za kutumia akili zetu na kufanya yaliyo sawa na kujenga mahusiano bora na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ibadat ambazo huwa binadamu huzifanya tena kwa hamu sana na shime kubwa, lakini ni katika wakati maalumu tu anafanya hayo, tena huacha. Na hizi ni kama kusoma Qur'ani. Kuna watu wanasoma Qur'ani Ijumaa hata Ijumaa Suratul Kahfi. Kuna wale wanaosoma tu kidogo wakipata fursa. Kuna wale wakiteremkiwa na mashakil na mitihani ndio wanakumbuka kuna kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni dawa ya mashakil yote na maradhi yote. Kuna sala za faridha tunazisali, lakini kuna sunna, kuna wengine hawaziswali kablia na baadia ambazo ni bora sana pia. Halafu katika kheri za usiku kuna sala ya usiku, qiyam al-layl. Wengi qiyam al-layl wanaisali fi Ramadhan, wengi wanaisali ya ama tarawih pamoja na qiyam ingine, ya ama mojawapo. Ikisha Ramadhani waambie bye bye, mimi na wewe tutaonana mwakani tukiwa hai. La, tujiulize kwa nini tunafanya hivyo. Hal Mwenyezi Mungu sisi anataka tufanye hizi kheri wakati ule tu? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye wa kwanza aliyehimizwa qiyam. Surati Al-Muzammil tuisome, tuifahamu ndugu wapenzi. Akaambiwa aamke usiku muda mwingi ili azungumze na Mola wake ili apandishwe daraja. Alikuwa na daraja, ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunafundishwa na mimi na wewe na mwingine kuwa tuamke na sisi. Yeye kaambiwa amke usiku mrefu, lakini mimi na wewe tuamke kidogo tulale ziada. Kwa hivyo sala ya qiyam utaiita tahajjud, uite unavyotaka, lakini ni sala ya usiku, ni katika nafila nawafil ambazo tusiziache ndugu wapenzi. Zina mambo mengi tutaona zinatufanyia nini katika hii usiku, kheri zilizoko. Leo nimependa nizungumze tena qiyam sana, nimeshaizungumza, lakini ukumbusho unatufaa waumini. Kila tukikumbushana tunazidi kufanya yale mambo. Mwenyezi Mungu atujalie. Qiyam al-layl ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, na tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha na sisi. Huna nguvu, swali raka mbili, soma Qur'ani yako, omba dua. Au huna shida mwenzangu, huna matatizo, uko peponi already, ushaingia peponi. Pepo ya dunia la, bado haikutoshi. Pepo iko hapa duniani, lakini tunaitaka Al-Firdaus.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia akisema, shikamaneni na qiyam al-layl, maana huo ndio ulikuwa mwendo wa waja wema waliotangulia. Halafu akasema ni njia itakayowakurubisha kwa Allah zaidi. Unaamka ule wakati, hakuna kengele itapigwa, hakuna mgeni unamsubiri, hata mume wako mke wako saa zile wamelala. Tunataka kheri tuamshane. Lakini mwanamke, nisikilize vizuri, ikiwa utaamka kusali qiyam, omba ruhusa mapema. Ukishasali al-isha, mwambie mume wangu, leo nataka kuamka saa kadha, unanipa ruhusa? Maana hizi ni sala za sunna, mambo ya sunna lazima tuombe ruhusa kwa waume. Haiwezi kuwa mimi nijifanye jeuri sana na kujiona naitaka pepo sana, mwenzangu utakosa kila kitu. Waswahili wasema mwana na maji ya moto. Muombe na umwambie na yeye nitakuamsha. Watoto tuwafundishe, tuwaamshe. Huu wakati ni wakati mzuri, hakuna mwenye kazi, hakuna mwenye kupeleka message huku na huku. Nasema usiku na watu wake, kuna wale wanakesha na ma TV na masimu, WhatsApp, what's down, mafilamu wanatizama. Mimi siwazungumzi hao, nazungumza hawa wanaozitaka kheri zilizoko usiku. Kwa hivyo ikiwa we mwanamume ukiamka, mwamshe mke wako na watoto wako, tuwafundishe kuamka usiku na kusali. Kwa hivyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia ambayo itakukurubisha sana kwa Allah. Akasema pia ni njia nyepesi ya kufutiwa dhambi zetu. Tuna dhambi nyingi ndugu wapenzi, nyingine hatuzijui, tunaona adi tu mimi nimefanya, so what, nimemwambia so what. Tunazifanya dhambi ndogo halafu tunazidharau. Tuna haja nyingi tunataka. Cha kwanza tunataka mwisho mwema kuondoka duniani, Allah awe radhi na sisi kabla hajatuchukua, na tukifika kwake atusame, atupokelee yale machache tuliyofanya mazuri, na aturithishe yale aliyotuandalia mengi tunayasoma kwenye Qur'ani, tunayafahamu, tunayataka, atukurubishe huko. Basi nani hataki hayo? Tulale mapema ndugu wapenzi, usijicheleweshe kulala mpaka masaa 12 billayl, 12 o'clock, halafu taamka 3. Utaamka lakini utakuwa si yule mwenye nashit, huna nguvu, huna raha, unahisi bado unasinzia, unasali huku umechoka. Lakini jaribu ulale mapema, utaamka uko fresh, utafikiri khalas hautorudi kulala wala hautaki tena kulala. Na huo wakati ukisikia thuluthi al-akhir ndio bora ya usiku zaidi. Baada ya isha zote hizo zinaitwa qiyam, lakini thuluthi al-akhir, thuluthi moja iliyobaki kabla ya salati al-fajr, kabla ya adhana, huu ndio wakati bora aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anashuka, usifikiri anashuka ngazi, wanashuka gari, sijui anashuka treni, la, hashuki tunavyoshuka sisi, lakini ni rehma zake na utukufu wake. Anashuka, anatutafuta mimi na wewe. Yuko wapi anayetaka kusamehewa dhambi zake? Yuko wapi mwenye haja? Yuko wapi? Yuko wapi? Anatuuliza. Usiku una kheri zake, ukilala yatakupita ndugu mpenzi hayo. Au unaingoja Ramadhani mpaka Ramadhani? Tumeifunga hii Ramadhani, tumefanya maqiyam, matarawih, lakini hakuna mwenye guarantee kuwa Ramadhani inayokuja tutaipata tupate kufanya tena. Na hii fursa ni ya kila siku, kila siku, haina Jumamosi wala Jumapili, haina holiday, haina ijaza, haina chochote. Ni wewe kujitayarisha na kupandisha imani yako na ukaamka ukafanya hizi kheri. Basi nasiha hizi ni kubwa sana kwetu alizotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ingekuwa hamna mengine basi zingetutosha kuwa sisi tunataka tushikamane na sala hizi za usiku, tujikurubishe kwa Allah ili dhambi zetu zifutwe. Lakini sasa wengi wanasali qiyam. Unataka kujua qiyam yako imefuzu haikufuzu? Jitizame siku ya pili ukiamka unashinda vipi? Unashindia mambo gani?
Wapi unakwenda, nini unafanya, yapi unayezungumza, yapi unayepekua na kuyatafuta ya watu, dhulma ngapi unazifanya? Kiamleli yako ilikuwa basi exercise. Umeamka, umeinuka, umeinama, umesoma, lakini madhali haikukubadilisha qiyam. Tukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hizi faridha zinatuzuia munkar na fahsha na ubaya. Leo vipi sala kama hii iliyokuwa nzito lazima ituzuie mengi mabaya. Sio wewe unasoma unasali marakaa 10, 12 qiyam, lakini ukiamka una mkia yako na ya wenzako, unayatafuta nao kuhusu sio kuhusu, unafanya mengi, unafitini wengi, unawakosea wengi. Kwa hivyo qiyam yako ilikuwa haina maana. Nini inatufanyia qiyam al-layl wapenzi? Ni sala iliyokuwa kubwa, sala iliyokuwa tukufu, sala iliyohimizwa, akahimizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi akatufundisha. Kwanza lazima tuelewe ni saa ngapi hiyo qiyam. Baada al-isha sala zote huwa ni za usiku, lakini inafadhal nasema iwe ni usiku mkubwa wa mwisho karibia alfajiri. Hapo umelala usingizi mzito, usingizi mtamu, kitanda chako mashallah soft kizuri, MKF yako kama unayo ina cool vizuri. Ikiwa uko kwenye mji una baridi baridi, kibaridi kimekoza saa hiyo, hamna kengele, hamna wageni, hamna kazi, hamna haraka yoyote, hata vitoto vimelala maskini. Unaamka ajili uzungumze na Mola wako. Huamki kwa sababu umeamshwa, kumekuja mtu, kumekufa mtu. Hakuna adhana iliyokuamsha wala hapana anayejua kuwa umeamka. Ni siri yako baina ya wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tuko wawili watatu nyumbani tunaamka, basi ndio tutajua kama tuliamka sote. La uko peke yako, hakuna anayejua uliamka, na wala haitakikani ujisifu, mimi naamka usiku, mimi nasali qiyam al-layli, mimi nasali raka hizi raka hizi. Utakuwa tena unafanya fahari na kujionyesha hapo, na Uislamu hautaki hayo mambo. Isiwe sala ya riaa ya show off, wala sio faridha hiyo. Kumbuka, la faridha ulizisali mpaka al-isha, lakini hapa umeamka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na kuwasifu hao wanaoamka huo wakati. Si sura nyingine, ni Surati Sijda aya ya 16 na 17. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wanaamka mbavu zao zinatoka juu ya vitanda vyao vizuri na raha zao na usingizi wao mzuri mtamu. Mbavu zinainuka kwa sababu sio umeitwa, sio umekatazwa kulala, sio kuwa kitanda kina kunguni, sio kuwa kuna kelele nje unakwenda kuzisikiliza, lakini la, unakwenda kwa ajili ya kuzungumza na Mola wako. Una hofu ya kuwa mimi labda dhambi zangu hazijasamehewa, nimuombe Allah nisamehe. Una hamu ya pepo na kwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akutie peponi. Halafu na katika yale aliyokupa Allah ukawa wewe ni mwenye kuyatoa, sio mali, sio pesa, sio chakula, sio nguo, hata mapenzi yako kwa watu, maneno yako mazuri kwa watu, fikra zako nzuri kwa watu, nasiha zako nzuri kwa watu, maneno yaliyokuwa mazuri watu wanapenda kuyasikia, ili malaika waandike thawabu zako. Kwa hivyo Allah anasema hawa ndio wale watu wa usiku wanaotafuta hizo kheri. Halafu akasema kwa kuwa wao walifanya siri, haikuadhiniwa, watu wote wakajua sasa ni time ya qiyam, watu wote wakaamka. Haiswaliwi masjid, lakini unasali mwenyewe nyumbani, hakuna aliyekuona, kama ilivyokuwa siri. Na Allah kakuwekea zawadi zako kubwa ziwe siri. Anakwambia fala ta'lamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, Jazaan bima kanu ya'malun, hakuna katika hao pia wanaofanya hizo kheri anayejua kafichiwa nini kesho yaumul qiyama, kafichiwa mambo gani, kaandaliwa vitu gani. Usiku na kheri zake, ndugu wapenzi. Kwa hivyo kama vile ulivyofanya siri na Allah kaeka siri, lakini ukifika huko unaona kheri nyingi zimekulekea, unaambiwa hizi qiyam zako ulizoziswali, hizi qiyam zako ulizoziswali zikakubaliwa, maana siku ya pili uliishi vizuri. Kwa hivyo lazima tujue vipi tutaisali hii sala ambayo isiwe ya kujisifu wala ya kujionyesha. Ndugu wapenzi, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, katupa vitu vingi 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 sana ambavyo vya kutuongezea haraka haraka thawabu, kwa sababu sisi umri wetu ni mdogo. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina 60, 80, 90, wanaofika 100 100 na hawa ni kidogo sana, na wakifika ule wakati wengine hawajijui, maskini wanarudi utoto, ardha lil umur, wanarudi chini. Saa ingine anasahau takusali, anasahau kama alipewa chakula. Subhanallah. Leo tuna nguvu zetu, tuna akili zetu, haya mambo tuyakusanye kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Ndugu wapenzi, kila kheri unayoweza kuifanya ifanye sasa, bado akili yako inafanya kazi vizuri, bado mwili wako unajiweza. Kwa hivyo leo, ndugu wapenzi, maisha tulionayo tunahitajia qiyam kila siku, hata walau rakaa mbili. Rakaa mbili ni bora kuliko dunia yote na vyote ungepewa. Mashakili yaliyoko duniani, masaibu tunayoyapata, balaa za hawa waliokuwa maadui wa Uislamu, wakati ule ni wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu atupe nusra, aulinde huu umma, auongoze huu umma, auhidi huu umma, atuhidie na vizazi vyetu ya Rabbi. Basi vipi tunadharau, hatuichukui hii fursa? Ati tuko busy, tunakwenda maharusini, tunarudi ushachoka, umekwenda umerusha roho, umerusha roho, umerusha roho mpaka roho limepasukla mbali huko. Unarudi nyumbani umechoka, unatafuta panadoli iko wapi, painkiller ziko wapi? Ukishakula painkiller unalala kama mzigo wa kuni, huamki. Lakini nusu ya usiku wako ulikwenda upoteza mahali hakuna maana, badili ya kupata thawabu ukapata dhambi. Wewe ukasema nimekwenda kumridhia mwenzangu, kumbe umekwenda mahala pa haramu, hakuna ridha. Tusijidanganye wapenzi. Vipi leo tunataka pepo na kiamu hatuishughulikii? Tunakesha lakini kwa mambo ya dunia, tunakesha lakini kwa mambo yetu wenyewe. Kila mmoja anajua maisha yake. Huo wakati ndo wengine wanapanda vitanda kulala, mtu anatoka anarudi, amekwenda alikokwenda, amefanya aliyofanya, ameangalia aliyoangalia. Ikifika saa 1, saa 10 usiku, 1 o'clock, 2 o'clock, yeye ndo anapanda kitanda analala. Niambie, utalala 1 hour uamke na uwe fresh wa kusali? La, tusijidanganye, tusijidanganye. Ukiwa na safari unalala mapema, unatayarisha begi lako pale na kila kitu, na unatia alamu ikuamshe, maana ndege isikimbie. Airport unatakikana 6 o'clock, we kutoka 4 ushafika airport, maana yake ndege isikukimbie. Weka alamu ikuamshe pia upate kuamka uzungumze na Mola wako. Labda ni siku yako ya mwisho, labda ndio hiyo kiamu utakaoiswali, ndio hiyo kiamu ya mwisho. Wangapi waliswali kiamu ikawa ndio hiyo ya mwisho, hawakuweza kuamka asubuhi, hawakuswali alfajiri, au waliswali alfajiri au wali whatever, lakini mauti hayamngojei mtu. Kwa hivyo ikawa ni mwisho qiyam layl yao. Ikiwa tunataka hayatan tayyiba, tuwe na malezi ya Kiislamu, tuwe na mwendo wa Kiislamu, tuwe na amali za Kiislamu. Dhiki na matatizo yataondoka. Tuache maasiya, usiseme hii ndogo, hii hivi, usiseme halafu kesho mwakani nikiwa hivi nikiwa vile. Waliokuwa miaka midogo, hata kama hujaoa hujaolewa, bado wewe si mdogo. Kwa mauti, mauti hayana mkubwa hayana mdogo. Adhabu za kaburi zisitupate, tuzikumbuke zipo. Malakul mauti yupo, atujie kwa rahma. Kisimamo cha kesho kiwe chepesi kwa kulia na kumwomba Allah na kutubu kwa dhambi zetu. Kwa hivyo Alaina bilqiyam, tushikamane na qiyam al-layl na tuhimizane. Waambie watu, unaja kuambia mimi nimesali, mimi nasali. Jamani, kuna sala inaitwa kadha, inasaliwa hivi, tusalini sala ya waja wema. Hivi ndiyo ilikuwa maisha ya waja wema wote. Unapata nuru ya Allah wakati huo. Usiku una kheri zake. Katika kheri ya qiyam utasoma Qur'ani, katika kheri ya qiyam utafanya adhkar, utaomba dua. Halafu kuna nuru. Alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fulani na fulani na fulani tunaona nyuso zao mashaallah, wanafanya ibada gani? Akawaambia hawa wanakutana na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa mwisho. Na si hatutaki hiyo nuru, tunaitaka nuru hii. Usifikiri ni spotlight litawaka watu wanakuona, lakini la, ni nuru, na mpaka kwenye nafsi inakuwa ni nuru, na mpaka kwenye akili inakuwa ni nuru. Unayaacha mabaya bila ya kulazimishwa, bila ya fimbo. Huu ni wakati nuru ya Allah na rehma zake na mahaba yake yako na wewe, yako na wale wanaoamka na kumsemesha Allah na kumuomba. Nasema dhambi zinafutwa, dua zinajibiwa, nyuso zinang'aa, saada unaipata, maisha yanakuwa na utamu. Hata kama utapitia mitihani, lakini wewe utakuwa minasabirin, wewe utakuwa mwenye kuyakubali. Husemi kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini hivi, mbwana fulani, mbwana fulani, humtizami, unatizama ya kwako. Indhar, lakini tusiwe wenye kusali qiyam tena mchana, anasema tukaharibu, tukafanya yale uliokatazwa, au kudhulumu watu na hata kuidhulumu nafsi yako. Na kama una dhulma ulifanya, malizana nazo mpenzi. Usifikiri utasali qiyam itafuta dhambi za dhulma ulizomdhulumu mtu, hasha lillah. Hata ufanye nini, uruke, upande, ushuke, lakini dhulma lazima yule uliomfanyia umwendee, umwombe msamaha. Kama ni haki uiregeshe, kama ni umemharibia jina lake ulitengeneze. Tunazijua dhulma ni dhulma gani. Kwa hivyo usiseme mimi nitasali qiyam, nitasali raka 12. Katika hizo raka 12 ni muombe Allah anisamehe mimi nilimdhulumu fulani. Hata siku moja. Nafsi yako umedhulumu, Allah tayari atakusamehe. Lakini umedhulumu watu kwa aina ya dhulma yoyote, umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo kazi unaipenda bado unao naendelea nayo, yani wewe una partner umemwekea duniani. Qiyamul layli, hata ukaanza kuswali kutoka baada ya salati al-isha mpaka alfajiri, usilale, usifunge jicho ngo, lakini wapi, imekwenda habaan manthura, imekwenda na maji. Kwa hivyo malizana nazo dhulma zako, maana dhulma hiyo haisamehewi na Allah, hata kwa qiyam, hata kwa sadaka, hata kwenda haja, hata kufanya nini, haisamehewi. Umedhulumu nafsi yako, story ni nyingine, lakini umedhulumu mwenzako au wenzako, pata pata upesi upesi tena. Mwanamke anataka kuamka, anasema aombe ruhusa, maana hii si faridha. Mwanamke yuko kwenye siku zake za hedhi, anaweza kuamka, maana amezoea kuamka, lakini tuseme mimi wiki hii sasa nina siku zangu, kwa hivyo mimi niko free, niko off, niko ijaza, nitalala. Hakuna kulala mpenzi, hatukuletwa duniani kulala. Amka ufanye adhkar, amka ufanye adhkar za kila aina, uombe dua za kila aina. Usiswali, usisome Qur'ani, ndio vitu viwili vimezuiwa kwa mwanamke mwenye nifas na mwenye hedhi. Lakini usiseme mimi nalala nina ijaza wiki nzima, ukitaka kuja kuanza tena kuamka utajiona mzito. Mwanamke aliyekuwa pia anaumwa anaweza saa ile akiweza, sio iwe taklif, anaweza kuamka na yeye akaswali japo kwa kukaa, akaomba dua, maanake hakuna namna ya kuacha. Mwanamme ukiamka, muamshe na mke wako, waamshe na watoto wako wa kiume na wa kike, mabanati tuwafundisheni, maana huu sasa ulimwengu umewalenga hao mashababu na mashabati, wasichana na wavulana ndio wanaopigiwa debe, wakaonyeshwa haramu, wakazipenda, wakafanya. Lakini nyoyo zikijaa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna watakachokiona kikawashtua, wala wakakipenda, wala wakakifanya. Kwa hivyo ndugu wapenzi, usiku una kheri zake.
Tumetumika mchana mzima, miili imechoka, akili zimechoka, nafsi imechoka, lakini Mwenyezi Mungu akasema nawapa zawadi ya usiku, na siwaambii muendelee kutoka isha mpaka alfajiri. Mwenyezi Mungu hataki kutukalifu, anatupenda kuliko sisi tunavyozipenda nafsi zetu. Laleni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa alale kidogo amke sana. Mimi na wewe tumeambiwa tulale sana masaa 5, si kidogo ya kulala. Lakini wewe leo unatafuta kula dina saa 3 usiku, saa 9, 9 o'clock, 10 o'clock ndio watu wanakula dina. Kisha ukitaka kulala, mimi siwezi kulala, tumbo limejaa chakula. Nani kakwambia? Kula chakula chako mapema baada ya salati al-maghrib kula. Ikija salati al-isha unasali, una time ya kupumzika kidogo 1 hour. Ukiingia kulala tumbo halina magesi wala hubabaiki. Kwa hivyo tusiache hii fursa ndugu wapenzi, na tukumbushane kwa kila atakayeweza kusali na atakayeanza kusali, basi ujue na wewe una share ndani yake. Maana mwenye kukumbusha kheri ni kama aliyefanya ile kheri. Pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala katusifia sana, basi hatuzitamani. Hizo sifa tu tunazoziona kwenye Qur'ani inakutosha wewe. Leo ukisifiwa sifa za mji fulani, umekwenda kutembea sijui wapi sijui wapi sijui wapi, kuna hivi kuna hivi kuna hivi, unasifiwa, unakaa kuzifikiria. Ukipata pesa na wewe unasafiri unakwenda. Hizi ni neema za duniani Allah alizotuwekea. Leo tunasifiwa ndani ya Qur'ani, Allah katueleza sifa za pepo zote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukiomba pepo muombe al-Firdaus, maana iko juu chini ya arshi ya Rahman. Na inshallah sote ya Rabbi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuwa katika pepo hiyo ya Rabbi, awe radhi na sisi. Kuna nyumba peponi ni za nani? Wanaosema maneno mazuri, wanaoeneza salamu. Ifshu salam, toa salamu, mwamkie mwenzako japo asikuitikie, mwachile mbali wewe, lakini ni wajibu itoe salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa ni ya nani majumba hayo, akasema ni ya wale wanaotoa salamu, ni ya wale wanaosema maneno mazuri, qaulan sadida, qaulan rahima. Kwa hivyo tuzungumze maneno mazuri baina yetu, tupeane salamu kwa vizuri na furaha. Ukieneza salamu umeeneza amani. Kukiwa na amani tunajua vipi inakuwa mahala. Dunia leo haina amani wapenzi. Unatafuta pa kwenda kupumzisha ili roho lako hupapati. Kila unakokwenda kuna balaa zake, kila unakokwenda kuna mambo yake. Wabaya wamejaa leo tele duniani, nyoyo zimechafuka. Leo tukieneza salamu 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 na mapenzi yatakuja, tutaishi kwa vizuri. Hakuna atakayemfanyia mwenzake ubaya kwa sababu nafsi imesafika. Kwa hivyo unataka katika hizo nyumba we uwe mmoja katika anayetoa salamu na anayezungumza maneno mazuri. Halafu asema wanaolisha maskini. Unalisha maskini, unawapelekea, si lazima wakusanye uishi nao mayatima wala maskini wala wahitaji. Wajue, watafute, ujue msaada gani wanataka. Wanataka maji, wafanyie kisima. Wanataka nyumba, tuchange sote, hizi ni sadakatul jaria, tuwafanyie nyumba. Wanataka chakula, tuwapelekee. Sio ngoje mpaka maskini akugongee mlango. Maskini wengine hawataki kugonga milango. Kwa hivyo wajue maskini wako wapi, mayatima wako wapi, wahitaji wako wapi. Kila ukilisha, basi hapo una nyumba kesho peponi. Usidanganyike na jumba lako hilo lililokali, njaa maaskari wala hawana maana. Malakil mauti akija atapita hapo hapo. Mbwa kali ziko, electric wire imezunguka, sijui makamera yamejaa, wala hayamuoni malakil mauti. Anapita hapo hapo na wao wamesimama, amepita nyumba imejaa watu tele na wako macho. Amekwenda mahala kuna chezwa mangoma, kunafanywa nini, lakini anaingia msikitini, watu wote wanasali, lakini hakuna anayemuona, yeye anamwendea yule aliyetumwa. Kwa hivyo lazima tujue ya kuyafanya tupate nyumba na vyumba peponi. Waliotimiza saumu zao ya Ramadhani utatimiza, lakini tujifundishe kufunga masunna ya baada ya Ramadhani.
Saumu ni dawa, saumu ni kheri, saumu inakuzuia kufanya mabaya. Ramadhani sote roho zetu zinakuwa laini ya Rabbi, imani zetu ziko juu 200%, mikono yetu mirefu inatoa inatoa wapi kotakikana huku na huku na huku. Huo ni tabu hata kutoa 1000 rial. Ikisha Ramadhani ile milango twaifunga. La, tuwe wenye kutimiza zile sunna za siamu baada ya Ramadhani, basi tutakuwa na imani, tutakuwa tuweza kutoa, hatugombani. Mimi nafunga bwana, sitaki kufanya fujo, mimi nafunga, siendi mahala kunafanywa dhambi. Saumu inatuzuia mambo mengi, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo maana alipohimiza kuambia mashabab, oeni, aliyokuwa hawezi kuoa basi afunge, maana funga inakuzuia na munkar nyingi na babala mengi ya maasia. Kwa hivyo funga sunna. Kuna Jumatatu na Alhamis na kuna siku tatu kila mwezi. Saumu ni dawa kwa mwili wetu, mpaka hao madaktari waliokuwa si Waislamu leo wamekubali. Kwa hivyo tufunge sunna tunazoziweza, maana itakuja fika wakati tumekuwa watu wazima, nguvu zimekwisha, maradhi yametujia, unatamani ufunge sunna na wewe unajua leo Jumatatu, lakini mimi siwezi, naumwa. Lakini ulikuwa ukifunga thawabu zako zaendelea. Ayyamul baydh zimefika jamani, mimi siwezi kufunga, lakini ulikuwa unafunga. Tuwazoeze na watoto, mabanati wetu, mashababu wetu hawafungi haya masunna ya Rabbi. Tuwafundishe, wanajua, si kama wajui, wamesoma kuliko sisi, lakini tuwakumbushe, madhali sisi bado tupo, wafanye hizi sunna wapate kuzizoea. Leo wewe uko duniani, kesho ukiondoka watakuwa wameshazoea kufanya hizi khairat, na hata uko kutoa, kusaidia watu, na hata hiyo kuzungumza maneno mazuri na kufisha salamu, pia tuwafundishe na tuwakumbushe. Haya ndio ya kukumbushana waumini, tukapata kuendelea nayo, sio ya kuwafanya kwa muda tu. Halafu akasema hivyo vyumba au hayo majumba ya wale wanaosali usiku na watu wamelala. Wamelala watu, hawana habari na dunia, wamelala, wanataka waamke waanze mbio zao kesho. Lakini wewe unakiacha kitanda chako kizuri, unaamka na unasali, unataka kukutana na nuru ya Allah, unataka kumlilia Allah kwa mengi unayoyataka kwake, unataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizokupa, unataka pepo zake, unataka ridha yake, unataka mapenzi yake. Na tukiyapata mapenzi ya Allah tutapata mapenzi ya kila alichokiumba. Tujalie ya Rabbi, ndo sisi watakupenda waja wote, si kwa kuwa wao wanakupenda, lakini Allah anawatia imani ya kukupenda na mapenzi, kwa sababu wewe unampenda Allah, unasikiliza amri na unamtafuta wakati kama huo. Ni tabu sana mtu kuamka kila usiku, lakini hii ndiyo ile neema ambayo ina taklif ikram. Unakirimiwa ukifanya vitu kama hivi, unapata ikramu ya Allah subhanahu wa ta'ala. We mukarama muazaza, lakini inazidi ikramu yako. Kwa hivyo, je, hatutaki kubuki hizo rumu au hizo nyumba? Tufanye booking, maana tutasafiri, dunia tutaiacha. Tukitaka kusafiri mahala tuna book mahoteli, tuna book tickets, tunatafuta the best hotel, ndege ilokuwa murih, ilokuwa ina raha, inakuwa nzuri, sichoki, haina matransit mengi mengi. Si tuna transit yetu moja tu tutapitia sote, ambao ni kaburi, ni transit. Lakini una book nyumba yako kesho peponi, vyumba kama hivi, kwa kufanya haya mazuri na kuendelea nayo na kuacha mabaya. Lazima tuache mabaya. Haiwezekani mkono wa kulia umeshika mema na mkono wa kushoto umeshika uchafu. Halwa ukila chakula, mkono wa kulia unakula chakula, mkono wa shoto umeshika uchafu unachezea, haiwezekani, huwezi kula. Halwa nguo yako umevaa upande mmoja nzuri mpya inanukia vizuri, na upande wa pili umevaa tambara linanuka, haiwezekani. Kwa hivyo kama ilivyokuwa hayo haiwezekani, na hatuwezi kuchanga amali mbaya na nzuri. Tufanye nzuri, tukizizoea mbaya zinaachika. Mwenyezi Mungu anatuwezesha.
Anatupa nguvu, tunaweza kufanya mazuri. Ndugu wapenzi, usingizi wa usiku ni mtamu, ni wenye siha, lakini ukilala mapema utaweza kupata matamu mengi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuamka thuluthi al-akhir ya mwisho utakuwa katika vipenzi vyake. Usingizi wa usiku ukilala masaa 5 wala unashiba, lakini mchana ukilala zaidi unakuwa mgonjwa. Mchana si wakati wa kulala. Mwenyezi Mungu hajafanya program ya huu mwili kuwa ulale sana mchana. Mchana umeambiwa kailula. Kailula ni 1 hour, half an hour. Mchana umemaliza kula au kabla ya dhuhuri kidogo, wengine pale saa 11 mpaka 12. Kailula ni 1 hour, lakini usiku huwezi kulala 1 hour ukatosheka. Lakini bilaks, mchana ukilala masaa mengi unaumwa, mbavu zinakuuma, mwili unakuuma, unazidi kuchoka, kichwa kinauma. Wallahi sijui, lakini mimi siwezi kulala mchana zaidi ya nusu saa khalas. Kwa hivyo, na umepewa ruhusa baada ya shuruk, pumzika kidogo upate nguvu uendelee na kazi zako. Kwa hivyo unakuwa kipenzi cha Allah kwa kuwa wewe ulikuwa katika watu wa usiku, wale waliosifiwa watu wa usiku wenye kuzitafuta kheri za dunia na akhera. Basi ndugu wapenzi, inakutosha qiyam al-lail fi Ramadhan. Ramadhani mpaka Ramadhani ndio utasali qiyam kwa kishindo tena. Watu wanakwenda sali mpaka msikitini, hata wanawake nao wanaamka mausiku wanakwenda sali. Haisho tena sasa. Hamjakatazwa wala mimi sikatazi mtu, lakini sala ya mwanamke kama hizi ni sala za kusaliwa nyumbani. Na hata wanaume wengine wanakwenda Ramadhani mbali, lakini kila siku hawaendi kusali qiyam zao misikitini. Wanasali qiyam yao nyumbani, wanakwenda zao wakisikia adhana inaadhina au kabla ya adhana kidogo wanakwenda msikitini. Kwa hivyo na sisi tuswali nyumbani, ndio mahala petu. Usiku una mambo mengi ya kila aina, nasema mabaya yapo na mazuri yapo, lakini utukufu wa mu'min ni qiyam al-layl, sharaf. Sharaf ya mu'min na qiyam al-layl, utukufu wako, ubora wako, ukubwa wako, inakupa raha, saada nafsia, raha qalbia, isipokuwa ni qiyam al-layl. Qiyam al-layl unaamka unahisi nafsi ni nyingine, unahisi raha, na hususan tukiishi vizuri ule mchana wetu, tukazidisha kufanya khairat, tusiingilie mambo ya watu, tusiwambea kwani wewe CNN au BBC. Usifanye hiyo kazi. Wale wanaifanya kazi lakini wametumwa, ni kazi yao ma CID, lakini we haukupewa hiyo kazi. La tajasus, Mwenyezi Mungu atuambia hivyo kwenye Qur'ani. Qiyamul layli inakupa nguvu ya mwili, inakupa nuru kwenye macho yako, nguvu kwenye nafsi yako na utulivu wa maisha yako, unapata saada wal qanaa. Anayesali qiyam, Allah subhanahu wa ta'ala humjaalia mapenzi ya waja wake. Utampenda japo humjui wala hujamuona mtu, lakini Allah kakutuma umpende. Labda umemsikia tu sauti, umemsikia tu akitajwa, ukasema mimi nampenda fulani, hujamuona, lakini si wewe wala si mimi, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao ya Rabbi wenye kupendwa na kila mmoja. Hakuna kitu kama mapenzi ya watu, mapenzi ya watu, maana hao watu ndio watakushuhudia kesho yaumul qiyama kwa vizuri. Siku ukiondoka duniani kila mmoja anakutaja vizuri, akida atakuombea dua nzuri, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amsame, Mwenyezi Mungu ampe pepo ya Firdausi, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit. Unafikiri hizi dua ndogo? La, hawaombewi watu wote hizi dua, wanaombewa vipenzi. Kisha vipenzi vya Allah bado anasema nini Allah? La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawana hofu, wanaogopa nini? Wanaogopa basi Allah kwa kupata ridha. Hawana huzuni, wanahuzunika nini? Hawajafanya khairi. Mtu anahuzunika kuwa hakuweza kuamka qiyam kwa sababu anaumwa, amelala na homa, amelala anaumwa, zile painkiller zikamtia usingizi, akishtuka anasikia adhana ya alfajiri.
Hapa anahuzunika, anasikitika, lakini hahuzuniki kuwa yeye hajapata nyumba, hajapata gari, hajapata mtoto, hajapata mume au mke. Hahuzuniki kwa kuwa fulani ni tajiri, yeye maskini. La, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Na amebashiria nini? Aljanna. Kwa hivyo anayesali qiyam anapata hayo na mengi atayapata duniani na akhera. Lakini tuzihifadhi amali zetu baada ya kuzifanya, ndugu wapenzi. Nasema wengi wanaamka wanasali qiyam, mashaallah, Mwenyezi Mungu atujalie. Lakini tena siku ya pili ni muhimu sana kwetu, ikiwa tutaamka hatukufa. Umekufa umekwenda khalas. Lakini ukiamka na ukashinda mchana ule, na labda ni mchana wako wa mwisho, na hata usiwe wa mwisho, lakini ni mambo gani utayafanya siku ya pili yasiharibu sala yako ya usiku, yasiharibu dua zako ulizoomba? Na tusijiombee peke yetu, tuwaombee ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwaombee waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awapokee na awasamehe, na tujiombee na sisi, Mwenyezi Mungu atujalie tukifika kwake atupokee na atusamehe mengi tuliyokosa, ayakubali yale kidogo mazuri tuliyoyafanya ya Rabbi. Kwa hivyo ndugu wapenzi, usiku una kheri zake na kuna kheri nyingi, lakini lazima tujiandae. Ukisikia tahajjud ni majhud, jitahidi. Na kila kazi tunayofanya duniani tuna majhud, tunajitahid. Una mtihani wewe unajitahidi kusoma, unajua kuna mtihani. Una interview unajitahidi kutaka kujua nitakwenda ulizwa nini. Unataka kujenga, unajitahidi kwa kutafuta ardhi mahala pazuri. Huendi kujenga mwituni, wala huendi kujenga baharini kule kwenye maji, haiwezekani. Wala huwezi kujenga juu ya jasar ya flyover, wala juu ya mlima. Unatafuta sehemu nzuri, unafanya majhud, unatafuta mwenye kukujengea contractor aliyokuwa mwaminifu, pesa yako isiliwe. Kwa hivyo ikija kwenye ibada, mbona majhudi yetu ni ndogo? Mbona majhudi yetu ni dhaifu? Mimi nitasali tu, mimi nitafanya tu, mimi nitasoma, alhamdulillah, nishasali, nishaondoa wasiwasi. Mbona majhudi yetu inkuwa hivi? La, tumuombe Mwenyezi Mungu atuthabit hizi nafsi zetu kwenye taa yake. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinika ya Rabbi. Tuombe hii dua saa yote aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana nyoyo zinageuka, ndugu wapenzi, akili zinababaika na mwili unafuata yale tunayoyataka na kuyatamani na kuyafikiria. Fikiria mazuri utapata mazuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan ya Rabbi. Atukubalie amali zetu, ajalie sadaka kwetu na kwa wazee wetu na watoto wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na atujalie ya Rabbi kwenye mizani yetu kesho tukifika kwake. Walhamdulillahi rabbil alamin.